Pita hapo ndani. Sasa naomba sasa tuende kisomi. Lazima kuna waliotangulia, Waislamu wakaja nyuma, ama Uislamu ukaja nyuma. Msomaji, Alulu Alimarijani unayo?
Mwalimu, Niko nayo.
Ukurasa wa 54 umefika?
Ndio.
Sasa nisomee sasa.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Ami yake Khadija.
Ati?
Ami yake Khadija.
Ndio.
Ami yake Khadija.
Ndio.
Na alikuwa ni mtu aliyeingia katika Ukristo.
Alikuwa ni mtu ambaye aliingia Na Paulo usome vizuri.
katika Ukristo. Inasema ami yake Khadija.
Ndio.
Na alikuwa ni mtu aliyeingia katika Ukristo.
Aliyeingia katika Ukristo
kabla ya Uislamu.
Kabla ya Kwa hivyo huyo Waraka alikuwa ameingia
Uislamu. Ukristo Uislamu.
kabla ya Kwa hivyo Ukristo na Uislamu kwa mujibu wa hicho kitabu, nani anatangulia mwingine?
Wa Kristo.
Sasa kuja useme hiyo kitabu tena si ya Mungu. Nasema hata wewe kuja toa tu haya. Hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad sahihi, si dhaifu. Wanasema Minhaji Muslim au wanasema Sahihi Bukhari na Muslim ni vitabu baada ya Quran. Na ndizo hizo zimekusanywa hapo. Wamekubaliana.
Hadithi imepokelewa na muttafaqun alayhi, yani Bukhari na Muslim.
Sasa ujio sasa useme Ukristo haukuwa mbele ya Uislamu. Hicho kitabu tuondoe kwa maktaba ya Uislamu. Sasa sikia sasa, nikupeleke shule sasa. Uislamu sasa, nani founder? Nani mwanzilishi? Nikishakupa mwanzilishi wa Uislamu, sasa nitakuja nikwambie hawa Wakristo wako hapa na wale wanafuatilia duniani, kwa nini wanaitwa Wakristo? Ukristo unapatikanaje? Wakristo wanapatikanaje? Hiyo ndio elimu. Unasikia mdahalo wa kielimu. Sasa ukiwa tena hujui maana ya Wakristo, sasa mimi nitashangaa tena hiyo udaktari umepatapataje? Msomaji, Biblia ya Kiafrika uko naye?
Niko nayo.
Si wamesoma jana wakasoma mpaka Makabayo?
Ndio.
Sasa leo wacha wakatae. Jana walikusoma Makabayo, Makabayo. Sasa leo kujeni mkatae. Nipe ukurasa wa 2216 nafikiri hapo.
2216. Inasema hivi.
Inasemaje?
2216.
Ndio.
Uislamu.
Sasa sikiliza sura sasa. Najenga hoja katika hicho kitabu kilitumika jana kabisa. Uislamu
ni dini iliyoenea duniani.
Ni dini iliyoenea duniani.
Iliyoanzishwa na Mtume.
Rudia hapo.
Iliyoanzishwa na Mtume.
Rudia hapo.
Iliyoanzishwa na Mtume.
Rudia hapo.
Iliyoanzishwa na Mtume.
Nani?
Nabii wa Kiarabu.
Anaitwaje?
Muhammadi.
Kumbe ndiye
mwanzilishi.
Ndio naona kabla ya Muhammad duniani Uislamu hakuna. Ndio naona leo Uislamu unapatikana kwa Qur'ani. Nje ya Qur'ani Uislamu haupo. Na leo ninatoa ahadi. Natoa ahadi mbele ya walimu hawa wote wako hapa. Msaidiane nyote. Ikipatikana katika kitabu kingine, ima Torati, ima Zaburi, ima Injili, ama Isaya, ama Ezekieli, ipatikane nabii mwingine anasema mimi ni Muislamu katika kitabu chake, na natoa shahada leo na kuwa Muislamu na ninaitwa Muhammad. Kibarua kwenu. Kibarua kwenu sasa hapo joporota la walimu saidianeni. Usikuje tena hapo kutuambia ikaenda ikateremka. Uislamu ni ndani ya Qur'ani. Mimi leo kunitolea aya kwa Qur'ani, Uislamu ni dini ya Mungu, hai make sense kwangu. Kwa nini? Mwanzilishi ni Muhammad na Qur'ani ni ya kwake. Sasa atasema ni Uislamu si ya Mungu wakati yeye ndiye mwenye Uislamu. Ndio naona yeye mwenyewe anasema Uislamu ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Anaipigia debe dini yake iwe ya Mungu. Sasa funika Qur'ani sasa. Funika Qur'ani. Unajua jana Sura alisema wewe leo Unatoa jasho sana. Leo ametoa jasho, angalia kanzu imeloa. Kwa nini hata mimi sikatai kuna joto sana huku na huku Tanzania. Mimi kule kwetu hakuna joto namna hii. Mimi nilikuwa nafikiri wewe umezoea. Kwa hivyo wewe ndio unatoa jasho juu ya mada. Mimi ni joto. Msemaji, naomba unichukulie Biblia hapa imeandikwa Holy Bible.
Mwalimu, Holy Bible.
Ukurasa wa 735. Kwanza nifundishe ni nini maana na dini ya Wakristo inaitwaje? Religion inapatikanaje? Msomaji,
Ndiko mwalimu.
soma andiko.
Inasema Christians,
Inasemaje? Sasa sikiliza, Christians
followers of Christ.
followers of Christ. Hiyo hakuna shule haijasomwa hiyo. Kwa hivyo shule kama ni dokta kweli na alisoma darasani kweli, akiulizwa Christians anafaa ajibu ndio udaktari ufanye kazi. Christians followers of Christ. Kwa hivyo Kristo anafuatwa na Wakristo. Kristo anafuatwa na Wakristo. Sasa Wakristo wanafuata Kristo akiwa nani? Msomaji, nisaidie 14:6 Yohana.
Mwalimu, Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli, kweli na nini?
mimi ndimi njia, kweli na uzima, Na uzima, Na uzima.
Kweli na nini? Na tumepata maana ya dini ni nini?
Njia.
Njia. Na Yesu anasema mimi ndi
Ndiyo. Njia, uzima,
kweli na kumbe Yesu ni njia, kweli na uzima.
Na uzima.
Na Wakristo ni followers
Wa followers of Christ.
of Christ. Kwa hivyo wanamfuata Yesu akiwa njia, kweli na uzima. Sasa ili nimwache Yesu niwe Muislamu leo, naomba aya kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi. Uislamu ni dini ya kweli ya uzima. Yaani saa hii ninauacha Uislamu bye bye, Ukristo bye bye. Lakini kusema Uislamu dini mbele ya Mungu, kwani kuna gani iko nyuma ya Mungu? Kuna yenye iko nyuma ya Mungu? Si hata mwizi akiiba ako mbele ya Mungu, unafikiri ako nyuma? Msomaji, Yesu akasemaje kuhusu wanafunzi wake?
Mwalimu,
Nisaidie 9:41 Marko.
kwa kuwa yoyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji,
Kwa kuwa yoyote atakayenywesha nyinyi kikombe cha maji ni nani?
kwa kuwa nyinyi, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo,
Ni nani? Kumbe sisi ni watu wa nani?
wa Kristo
Yesu ni njia, kweli na uzima.
Na uzima.
Aya, chukua Biblia ya Kiafrika 11:26 Matendo ya Mitume, ili tumuonyeshe Ukristo ni tabia ya Wakristo.
11:26
Wakristo wanafuata Kristo, tabia yao inaitwa Ukristo. Ni kama vile nyinyi ni Watanzania, nikisema tabia yenu nitasema Utanzania, nchi yenu Tanzania. Nyinyi si Utanzania, nchi yenu inaitwa Utanzania, tabia yenu ndio inaitwa Utanzania, nchi yenu inaitwa Tanzania, nyinyi mnaitwa Watanzania. Hey, Kiswahili tena niwafundishe. Soma hiyo.
Inasema 11:26, kwa kuwapa wafuasi wa Kristo jina hili
Inasemaje? Piga commentary yake. Ndio. Paulo hapo ni kitu unajua, unatakikana kuwa umesoma pointi. Dakika zimeisha.
Ukristo.
Imeisha. Haya, dakika imeisha.
Bwana Yesu asifiwe.